Ya, mimi naitwa Asensio Matias, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Mkolani. Kama mlivyoona tumepata janga la moto asubuhi hii ya tarehe 26 mwezi wa 9 siku ya Jumatatu asubuhi. Shule yetu ni kubwa na majengo yako mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni majira ya saa 1 na dakika 39 nikapigwa simu na matron ambaye alikuwa anakuja kufunga mabweni. Sisi tulikuwa kule ng'ambo kule upande wa madarasani kule. Kwa hiyo tukachukua sasa jukumu la kuja kumobilize wanafunzi kuja huku na walimu, na tukaanza sasa jitihada za kuzima moto. Kuna ambao walikuwa wameshaanza tayari kwa kutumia maji, lakini juhudi zikaendelea kwa kutumia maji na fire extinguishers. Kwa kama mlivyoona tulikuwa tunabomoa ceiling board, tunapitisha hii nozo ya fire extinguisher, tunatawanya, na kwa kweli sasa ikasaidia. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikisha kuzima moto huu, ingawa madhara yametokea katika chumba kimoja, vitanda vimeungua na baadhi ya mali za wanafunzi, lakini sehemu kubwa vitu vyote tulikuwa tumeshachukua tahadhari, vilikuwa vimeshatolewa nje kwa kupitia madirishani, kwa sababu madirisha yetu kama mmeona hayana nondo. Sisi bado ni mapema kusema, lakini jinsi tunavyoona tunahisi ni hitilafu ya umeme ambayo imeanzia darini, kwa sababu mimi baada ya kufika nimekuta kuna moshi unatokea kule juu darini. Kwa hiyo itakuwa ni hitilafu ya umeme ambayo tunahisi imetokea darini, kwa sababu vyumba vya wanafunzi havina socket kwa ajili ya kuchaji, pengine kwamba moto umeanzia pale. Jitihada bado ni mapema kusema, lakini bahati nzuri amefika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu Nyamagana. Kamati ya usalama ya wilaya wamefika na wamesema kwamba kwa kushirikiana na halmashauri watatusaidia ku restore situation, na tuna imani tutapata msaada. Madhara ni baadhi ya wanafunzi mali zao hasa madaftari yameungua na vitabu, lakini hatuna wasiwasi na tunawatia moyo kwa sababu wenzao bado wana madaftari na shule ina vitabu, kwa hiyo watasoma. Kwa kweli athari hizi sio kubwa sana.